Katika vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuvisema kabla havijatokea, alipata kuviona kwa uono wake ambao ni wa kifalsafa ya dunia, top quality philosophy. Mtume aliwahi kusema kuhusiana na wanadamu, namna ambavyo machumo yetu itafika kipindi hatujali kwamba chumo ni la halali ama chumo ni la haramu. Mtu yuko radhi kudhulumu, kukwapua, kuiba, kunyang'anya, yani kuleta makando kando yoyote, ili mradi tu ajipatie chumo lake, apate tu kulimbikiza mali. Maneno haya Mtume yanaakisi kile alichokisema, la yatianna ala nnasi zamanu la yubali mriu bima akhadha almala amin haramin amin halalin am min haramin. Mwisho wa kunukuu. Zitakuja zama, Mtume anasema zitakuja zama ambapo mtu hatojali kwamba amepataje pataje mali yake, yani haitokuwa yani kwake yeye ni shida kwamba hiyo mali iwe ni halali chumo lake au iwe ni haramu chumo lake, hawatojali tena. Kwa nini? Mtume alipata kusema pia, inna likulli ummati fitnatun wa fitnatu ummati almalu. Hakika kila zama, kila mtume aliyekuja amekuja na fitna yake. Kila zama zina fitna yake, na fitina kubwa ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fitina ya mali. Kwa hiyo imefika kipindi mtu kumdhulumu mwenzake, kumtia kamba mwenzake, kumuibia mwenzake, hajali tena. Anachojali ni yeye awe kapata. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde, tusidhulumiane, tusiibiane, tusikwapuliane, na wala tusichukue vile ambavyo si vya halali katika vile ambavyo tunavipata. Tuhakikishe machumo yetu, riziki zetu ni za halali kwa asilimia kubwa, ili tuepukane na moto wa Jahannam na tuepukane na adhabu siku ya Kiyama. Ijumaa ya leo na kile Ijumaa tuendelee kutakia na kheri, hususan kwenye huu mwezi wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa karimu.